Halmashauri ya MBARALI kwa mwaka wa fedha 2021 imefanikiwa kununua gari na pikipiki 23 kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Gari aina ya Toyota Prado TXL limenunuliwa kwa thamani ya fedha za Kitanzania kiasi cha shilingi milioni 162, lakini pia ambalo litatumika kwa ajili ya matumizi ya mkurugenzi mtendaji na halmashauri ya MBARALI. Pikipiki aina ya TVS na pikipiki aina ya King Lion 20 zimenunuliwa kwa thamani ya jumla za Kitanzania milioni 63 ambazo fedha pia ni fedha za mapato ya ndani. Pikipiki hizi zitatumika katika idara ya utawala, mipango pamoja na kitengo cha TEHAMA. Pikipiki 20 ni kwa ajili ya watendaji wa kata zote 20 zilizopo katika halmashauri ya wilaya MBARALI ambazo zina thamani ya kiasi cha shilingi milioni 54 na pikipiki tatu zina jumla ya thamani ya shilingi milioni 9. Pikipiki hizi usajili wake unaendelea kupata namba za SM, kwa sasa zina namba za binafsi, lakini taratibu zinaendelea kwa maana ya kubadilisha namba. Tumeomba tu tufanyie zoezi hilo leo ili zifanye kazi ya kufuatilia miradi lakini pia na masuala ya maendeleo. Manufaa ya vyombo hivi vya usafiri vitapunguza changamoto ya vyombo vya usafiri katika halmashauri ya MBARALI, lakini pia vitasaidia kuwezesha kufuatilia miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya Uviko 19, kufuatilia ukusanyaji wa mapato, kutoa huduma kwa wananchi na kutatua kero mbalimbali za wananchi kwa wakati.
Kwa kununua pikipiki za watendaji ili kuharakisha kusogeza maendeleo kwa wananchi. Jambo hili ni jambo jema kwa MBARALI, na mimi toka nipate madaraka haya leo ndio naona tendo hili kwa wilaya ya MBARALI imefanikisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, hongereni sana. Jambo hili mara nyingine kunakuwa huduma zinakuwa finyu au kutokufikika kwa wananchi kutokana na usafiri, lakini kwa sababu mmerahisisha, mmekaa chini, mmefikiri kuwasaidia hawa watendaji waweze kupata vitu vya kuwakimbiza haraka kufika kwenye site, jambo hili naamini kwa MBARALI litaleta maendeleo makubwa sana, lakini pia hata kujenga mahusiano mazuri kati ya wananchi na viongozi.
Niwaombe watendaji wote mnaokabidhiwa vifaa hivi muvitumie kwa usahihi na kazi zilizokusudiwa. Na mwisho kabisa niwaombe muwe na ushirikiano ili MBARALI yetu isonge mbele.
Mimi naitwa Rashidi Juma Ngovano, afisa mtendaji wa kata Itambuleo wilaya ya MBARALI. Nashukuru sana kwa mkurugenzi na halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri kwa kutununulia sisi pikipiki kama watendaji wa kata. Watendaji wa kata kwa muda mrefu tulikuwa tunafanya kazi kwa shida. Maana yake majukumu mengine tulikuwa tunaenda wenyewe kutekeleza majukumu kwa pesa yetu mkononi, kwa maana ya nauli yetu. Kwa sasa tumepewa na jukumu tunalokusanya mapato, maana yake tutakwenda kuwa wafanisi na tutafanya kazi vizuri kabisa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ufuatiliaji wa mapato, lakini pamoja na miradi ya COVID-19 ambayo tunaenda kujenga madarasa, tutakwenda nao vizuri katika ufuatiliaji kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hatuna tatizo. Sisi tunashukuru sana na mwenyekiti wa halmashauri.
Naitwa Sofia Menda, mtendaji wa kata ya Utengule Usangu, wilaya ya MBARALI. Hizi pikipiki kwa kweli zitatusaidia sana. Mfano tulikuwa tukipata shida, mfano unaambiwa gari limetorosha mzigo. Kwa hiyo hizi pikipiki zitatusaidia. Tulikuwa tukikodi magari kwa ajili ya kukimbizia mizigo kwa wale wanaotoroka. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunatumia gharama kubwa, unalipa 50,000, 60,000 kwa ajili ya kukimbizia gari. Kwa hiyo hizi pikipiki mimi nitajifunza ili niweze kufanikiwa katika changamoto nilizokuwa nakabiliwa nazo.
Anaitwa Simple Adam Mwaikonyole, ni mtendaji kata Ihai. Nina furaha sana kwa tukio hili la leo kwa sisi watendaji wa kata kupewa vifaa ambavyo ni pikipiki ambazo zitatusaidia katika shughuli zetu za kila siku za kuleta maendeleo katika kata zetu, halmashauri na taifa kwa ujumla. Tunamshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya MBARALI pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kututhamini sisi watendaji wa kata kwa kutupa pikipiki ambazo kwa umoja wetu tunawaahidi tutaendelea kutekeleza majukumu yetu vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu na taifa kwa ujumla.